Let me ask you, can you imagine you have a campaign for, like, for example, 90 days, where you are being paid like 500,000 every day? How much is that in 90 days? That's a lot of money. And you so really, that's a lot of money to buy your house in Runda.
Really?
Yeah.
Wow, okay.
Nimetoka ndani kama nimetishiwa. Mimi ni Mkenya, niko Kenya kwetu, nimefanyiwa madhambi. So sikutaka kuongea kwa sababu naona hakuna mtu mwenye ambaye anaweza nielewa. Naona watu wame create perception kwamba mimi ni mgaidi, na yenye nyumba nimekuwa nikiishi, nguo zangu ziko hapo, viti zangu ziko, vitanda, nalala mahali naishi.
Ama kwa hakika, wapenzi wasikilizaji, wapenzi watazamaji, miongoni mwa wanamuziki walioweza kutuburudisha sisi tangu hapo jadi, walioweza kutuburudisha sisi hapo nyuma, miongoni mwa gospel artists, mmoja wao ambaye ni wa tangu jadi ni Ringtone Apoko. Ni msanii toka katika jamii ya Wakisii. Ni msanii ambaye ametambulika kama gospel artist tangu hapo kitambo tu. Ringtone Apoko ni msanii ambaye ametuburudisha na ni kigezo kikubwa, ni mfano miongoni mwa gospel artists. Ringtone Apoko huyu mmoja huyu, katika mahojiano yake anasema kwamba aliweza kupata pesa nyingi tu wakati wa upinzani wa urais, wakati wa kampeni hizo za 2012, wakati huo wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Anasema kama hivi utakavyosikia kwamba yeye aliweza kupata maisha, aliweza kupata mapeni, aliweza kupata pesa nyingi tu wakati huo alioteuliwa na rais mwenyewe kumkampenia wakati huo, na akaweza kupata pesa nyingi ziliweza kumkidhi yeye kimaisha mpaka wa leo yuaishi katika mitaa ya kibabe kama Runda na Karen. Alipoulizwa katika mahojiano utakayoyasikia wewe mpenzi msikilizaji, alisema kwamba huu ndio wakati aliweza kutunukiwa kupata pesa nyingi tu zilizompelekea yeye kwenda katika maisha ya kibabe, katika maisha ya mabwenyenye, na hata leo yasema kuwa yeye waishi na majirani wakubwa, yani watu wakubwa serikalini, kama hivi utakavyosikia mpenzi msikilizaji. Hebu sikiza kwa makini.
The other day, there was this story about Karen. So umehama from Karen to Runda ama?
I have like two or more homes.
Where?
Okay, let me say I have a home in Karen. Yes.
So sasa ile
Kuna masiku naishi Karen, kuna masiku naishi Runda.
Then you own those two houses, yeah?
Yes, I do.
All right.
Yeah, music pays. I made a lot of money in 2013 when I supported, when President Uhuru Kenyatta used my song.
And that was enough money to have like a house in Runda, in Karen.
Let me ask you, can you imagine you have a campaign for, like, for example, 90 days, where you are being paid like 500,000 every day? How much is that in 90 days? That's a lot of money. And you so really, that's a lot of money to buy your house in Runda.
Really?
Yeah.
Wow, okay.
Mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, hayo ndio mambo aliyoyasema yeye katika mahojiano katika filamu hiyo ama katika video hiyo iliyopita miaka ya nyuma hapo tu. Alisema kwamba yeye yuaishi katika maisha ya kibabe, majirani wake ni watu wazito serikalini. Lakini leo hii mpenzi mtazamaji, ningependa kuwaleteni historia za hamaki, historia za uchungu, historia za kutuliza sisi. Kwa nini leo hii Ringtone Apoko ambaye ni msanii mkubwa yatiwa mbaroni kwa tetesi kwamba yeye alipata kugrab shamba ya mwanadada na kuifanya yake, hivi kwamba haya maisha anayotuambia sisi si maisha ya kweli, ni maisha ya wizi, kwamba yeye ni fraudster, kwamba yeye ni land grabber, kwamba yeye amejitia hatimiliki kwa shamba ambayo si ya kwake. Hii imeweza kuzua mawazo mengi tu kwamba kweli haya maisha ya Ringtone Apoko ni ya kweli ama ni faking, kama hivi tunavyosikia na wasanii wengi tu wanaotuonyesha maisha mtandaoni ambayo si ya kwao, mpaka hatimaye tupata kujua kwamba ni maisha ya faking, si maisha ya kweli. Hebu tega sikio katika mahojiano haya ambapo kwamba ameletewa tetesi ama ametiwa mbaroni kwa mambo ya land grabbing, kwa mambo anayosema kwamba yamuhusu yeye, lakini imeletwa mtandaoni kwamba ametiwa mbaroni.
Nimetoka ndani kama nimetishiwa. Mimi ni Mkenya, niko Kenya kwetu, nimefanyiwa madhambi.
So sikutaka kuongea kwa sababu naona hakuna mtu mwenye ambaye anaweza nielewa. Naona watu wame create perception kwamba mimi ni mgaidi, na yenye nyumba nimekuwa nikiishi, nguo zangu ziko hapo, viti zangu ziko, vitanda, nalala mahali naishi, na post videos ukiangalia kwa social media zangu ni mahali nimekuwa nikiishi. Lakini kwa sababu ya ugaidi watu wamenifanyia madhambi yote. Mimi hakuna kitu naweza fanya. Mimi sikuona baba yangu, mimi ni yatima. Mimi ni kijana ambaye nimejilea, nimefika hapa bila kuona baba yangu. Lakini sijui kama hii nchi iko na sheria. Kama hii nchi iko na sheria, sijui nani ataona kilio changu na hawezi kuingilia hii maneno, kwa sababu nimedhulumiwa Kenya. Hata ikakuwa.
Penzi mtazamaji, penzi msikilizaji, hayo ndio mambo yanayomsibu gospel artist Ringtone Apoko. Sasa wengi vinywani mwetu, wengi mawazoni mwetu, wengi katika mtizamo wetu twajiuliza haya mambo ni ya kweli ama ni mambo ya uongo? Lakini huu ndio uhondo kwamba huyu bwana alifanya land grabbing na kuchukua hatimiliki ya shamba isiyo ya kwake, kwamba huyu bwana yuaishi maisha yasiyo ya kwake na hivi kumpelekea yeye kutiwa mbaroni. Kesi yake bado yapata kusikizwa kotini. Sasa wengi twajiuliza hawa wasanii katika ulingo wa kuigiza, katika ulingo wa ucheshi, katika ulingo wa kuimba, maisha wanaoishi wao ni maisha ya kweli ama ni maisha ya showbiz, ama ni maisha ya kutafuta kiki, ama ni maisha ya kutafuta wafuasi? Wengi tu twajiuliza, je, maisha haya ni maisha ya kweli ama ni maisha tu ya kujitafutia? Ni maisha tu ya mtu kujitafutia kupata chakula cha kila siku. Je, maisha ya wasanii ni maisha ya kweli ama ni maisha ya uongo? Haya maswali na kuacheni nyinyi wapenzi wasikilizaji, wapenzi watazamaji, muweze kunijuza mimi katika comment section mpaka siku tutakaporejea na kukutana kuzungumza. Asante.